Befitting burial kama watu wenye wameenda kumsaidia kuzika mother-in-law wanapigana na ana record.
Exactly.
Like,
as You can imagine.
Imagine.
Na huo ni mother-in-law wako amekufa, Marafiki wako wanapigana and all you can do ni kurecord.
Imagine. Such uncouth person, such uncouth man, like
Come on.
Miamo.
ladies.
Tena wacha
Acheni Miamo na
There's no way.
anaenda kugawanisha hawa watu.
Miamo na Auka aliulizwa na Malisafi.
Pesa ya Omondi anaenda kugawanisha hawa watu. Alafu mmoja anasema wacha wapigane.
Kolo aliulizwa na Malisafi, mbona hukusimamisha waache kupigana? Uliacha Anabenta ako na C-section asimamisha, akasema siwezi ni wakasimamisha, kazi yangu ni kurecord, nataka wapigane mpaka kieleweke. Imagine alisema hata angewasimamisha, alisema I cannot.
Yeah, all you could do ni mimi na wasupport mpigane kabisa.
But Mbithe, hii ni matanga ya mother-in-law.
Na watu wameenda kukusaidia kuomboleza. You know, that was just insane. That was so wrong.
Miamo Aliulizwa na Malisafi, mbona hukusimamisha wache watenganishe wache kupigana?
Yeye ndiye ana record for content.
Singeweza, nilikuwa na record, wapigane mpaka kieleweke. Akaulizwa na Malisafi, unaacha mwanamke kama Anabenta anasimamisha vita.
Wacha nikwambie Auka, hata sisi tulijulikana Auka, hata sisi tumejulikana kwa hii app bila kufanya hizo ujinga. Ni kama hiyo ndio kukeep irrelevant ama shida ni nini? What the hell?
Hakuna mahali Kolo anaenda na hii app.
Lakini sasa, let me ask something on a lighter note, eh? Feelings aside and all that. Collins amekufiwa the way she's claiming mother-in-law, bra bra, fine, well and good. Umeenda kwa matanga. Sikatai, there is life after burial. Our parents, we bury them once, and once they are gone, they are gone.
They are gone
And we were not saying that you use the all 600,000 ubaki bila kitu. But what we are trying to say is mbona hawakutumia hiyo pesa kidogo, at least wapatie mama a good send off. Leave alone all that. Nani Collins hata hajapost video ya matanga ya mother-in-law. Chenye amekimbia kupost cha kwanza Cindy wakipigana na Jennifer, alafu ako hapa anasema mpigane muane.
Vita.
Hao wasichana wangeuana, juu mimi sitetei Jennifer ama Cindy, wangeuana, si tungerudi hapa kuchanga tena tena, mwende matanga ingine tena mpigane muane. Yeye kama hao wanaume walikuwa huko, kazi yao ilikuwa gani? Yeye kama mwanaume anajiita the goat.
Mimi hata mnapiga kelele, nauliza aje?
Kwanza usitumie jina the goat.
How long will 600,000 last?
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Okay, Kolo, you are a brother.
We Nyarkadem sema.
The only problem amefanya.
Nyarkadem. Nyarkadem sema.
The only thing Kolo amefanya mbaya, hii platform ndio ilichangia Kolo. Hii platform ya Mali Safi. Kolo reach out to me, mimi nilitengeneza poster in time, nikampea, tukafanya mobilization venye ilikuwa nafaa. If this thing happen like this, if this is the same platform inataka accountability, Kolo angekuja akasema, bro, sisters, ulinichangia kama ni 50, kama ni 100, and this the thing. Nilitumia pesa hivi na hivi, ama na familia, ama I advised Liz to do this and this. And in return nilikuwa naona from here Liz na Liz atakuwa anafanya. Unajua hii accountability is very important. Mtu alichangamia anasema tu, nilichangamia yangu.
We Titi, we the lion yangu.
Alafu saa hizi anadharau Mali Safi sana, na hiyo anadharau Mali Safi like piece of shit.
What?
Na Mali Safi alikaa hapa the whole night akimchangishia the whole night.
That is a mistake Kolo amefanya. Hiyo ndio mistake. Angekaa tu chini atulie,
Anadharau another Mali Safi kama mkubwa.
Hapo
aache kiburi na peane accountability na ongeleshe watu kwa unyenyekevu tu as a brother.
Hapo ndio ni matinga.
Watu walikuja pamoja wakamsema.
Mimi sina hasira na we King Master nani Don Gray, sina hasira na accountability ya Mashisi.
Yeah.
Niko na shida is the reason why tulichanga na Kolo amesika mother-in-law yake na disrespect kama hiyo. Yeye mwenyewe kama brother son-in-law anaenda kusimama.
Hata hakuna gazebo ya sanduku, hata hakuna gazebo ya gazebo ya sanduku hakuna.
Kolo has to tell us mbona asike mother-in-law yake hivyo?
Mali Safi umefanya poa ku call Kolo out because this one is no, this is disrespect to mother-in-law, like honestly.
Mbona?
Miamo hata miamo hata kwa gazebo ya sanduku, hakuna gazebo ya sanduku.
Oh yeah, why? Wacha nikwambie Miamor, Miamor.
Miamo.
Hata mimi without kuchangiwa I can use my own money to give mother-in-law yangu in a very befitting burial.
Yeah, genau.
That was disrespect. Tumechanga pesa mingi, Kolo ungetumia hata 600.
So the question is, hizo pesa hata utakula tu, nothing will do about it. Pesa kama hizo haitusaidii, haitakusaidia.
Alafu amesema Liz anarudi kwake. Mumesikia? Liz anarudisha watu wakule pesa.
It will not help. We are not busy for accountability, Collo. We are busy. What's the reason why unapea mother-in-law kama hiyo?
Like honestly, pesa ilichangwa ya mazishi ama ya kwa watu wenye wamebaki alive?
Mimi are not busy accountability.
Pesa ilikuwa ni ya mazishi. That is conning.
Alafu tunasikianga mkikula pesa ya mazishi ni
Yaani nyinyi bado mnapiga mdomo hapa, hamna kazi ya kufanya.
Mdomo tutapiga Omondi mpaka
laana.
Hamuna kazi ya kufanya.
kieleweke.
Omondi the goat. Omondi
The goat mwenye ana lolote unachangiwa na TikTok.
Omondi. Yawa, Kolo.
the goat, the
The goat makachieta.
Kolo.
greatest of all time.
The greatest
Kolo.
Hey, don't Grey niambie.
makachieta. Mwenye unachangiwa pesa.
You are my brother. Ineno gini osiepa.
Wewe Miamor, ngoja mamako akufe uende upate befitting burial.
Mama yangu alishakufa na nilimpatia befitting burial.
Miamor. Enda ufufue yeye, enda ufufue.
Sikuchangiwa Omondi. Mama yangu alikufa na akapatiwa
Enda ufufue yeye.
Nani Mali Safi Magita
befitting burial.
Fufua yeye umpatie befitting burial.
Mali Safi hizi ni nini?
Ifua kweli kweli.
Mali Safi hizi ni nini? Huyu jamaa anatuambia nini hapa?
Enda ufufue mama yake, enda fufue mama yako.
Olundu Meru.
Omondi the goat.
Hii takataka inatuambia nini hapa?
Siwezi nikamfufua kwa sababu sikuchangiwa.
Comment section tuende nalo, tuende nalo. Omondi the goat.
Mali safi. Call Omondi the goat na una lolote.
Omondi the goat, the goat, the goat.
Unachangiwa mpaka pesa ya kulipa rent.
Omondi the goat. Omondi the goat.
Kwanza huyu Omondi ni hiyo pesa wanaenda kulipa nao rent.
Omondi the goat.
The goat maonge lolote.
Haya, nimeenda piga piga kelele, piga piga kelele, nitarudi baadaye.
Enda kabisa because unajua wewe ni conman. Enda.
Mali Safi, we will condemn this.
Wa?
Hakuna venye mtu atakuja kwa platform awaambie nyinyi mwende mamama zenyu zikufe mchangiwe, and then bado mnambembeleza Don Gray, bado mnambembeleza hii takataka. Come to me bwana, ukuje ukose kuja na mapolisi sasa nikukanyage takataka. I'm angry.
Guys, it is really good.
Yeah. Naweza ongea sasa. Unajua mi hii nini imenisumbua jameni.
Ongea. Wa?
Anyway, this is my thought. There's no problem Omondi kusimama na Liz. There's no problem at all. Huo ni baby mama wake or whatever. But I think kusimama na Liz at the expense of kutusi watu wengine wenye walisupport, that is wrong.
Thank you, Goka.
Ndio mazishi ilikuwa yao and Omondi, you have to stand with Liz. Hakuna any other shortcut. But kusimama naye at the expense of kutusi watu wenye walikusupport hapa, I think that's wrong. Hiyo si poa. Mazishi ilikuwa yenyu vile mlikuwa mnaifanya, that is none of our business. But I think it's just wrong kusema ati oh, kama uliona ilikuwa mbaya, ngoja mamako akufe or something. I think that is just crazy. That's just too much. Our wish he could be speaking like that before watu wamsupport. Tuliona before mchango he was very humble, hakuwa na maneno, hey, show up watu guys to support Liz. And people came and supported.
What Auka, leave alone that. This guy has been calling me.
You know?
He's been called Auka. What the reason why tunachangia matanga? Tell me the reason. To pay the mkufu, the befitting burial. Auka, I'm very disappointed bijua kwa nini?
Yeah.
I'm very disappointed kwa nini? Hata hii kitu ya kuteremka maiti inaitwaga aje? Hata kuwaya this thing is not expensive. Unashika mother-in-law yako na kamba na tunakuchangia 600,000. Alafu anakuja hapa kutoa haki ati wa Kikuyu. My friend, na I normally go to Wakikuyu burial.
Mali safi hiyo, mali safi inaitwa lowering gear.
Yeah, lowering gear.
Ehe.
Imagine.
Hata gazimbo ya sanduku ilikuwa kwa jua, gazimbo ya sanduku.
Hii tent kadogo jameni, so mpe respect.
Ati gazebo.
Umoja hata kama mtu sasa kufa, so mpe mtu respect swali.
Lakini mali safi, Omondi ametuaibisha. Mpaka ana record nani wakipigana, yeye ndiye ana nini?
Mali safi, mali safi.
Haya, ya pili, wewe ndio mwenye matanga, ni kama umeenda harusi.
Mali safi, nataka kukuuliza, uliambiwa budget ya mazishi ilikuwa 300K. Uliambiwa budget ilikuwa 300K.
Be there,
Hiyo matanga ni ya 300K.
be there, be there. Even wewe ndio mwenye matanga, why do I take responsibility ya kupiga watu kuchukua watu wanapigana kwa matanga ya mother-in-law yako kamera?
Yes.
Omondi, you don't like this. Totally.
Ampendi, mali safi ampendi, ampendi.
Mali safi, Mali safi, Mali safi.
Eh, eh.
How do you expect Omondi to give befitting burial kama watu wenye wameenda kumsaidia kuzika mother-in-law wanapigana na ana record like
Yeah. Exactly as I can imagine I
Imagine.
na huo ni mother-in-law wako amekufa, marafiki wako wanapigana, And all you can do ni kurecord.
was so imagine. Such uncouth person, such uncouth man, like
Then come on.
Miamo,
ladies.
Tena wacha
We
acheni niwaambie
Yeah?
can't,
Miamo na Auka,
tena besa ya Omondi anaenda kugawanisha hao watu.
there's no way.
Miamo na Auka aliulizwa na
Pesa ya Omondi anaenda
Mm?
Malisafi.
kugawanisha hao watu. Alafu mtu anasema wacha wapigane.
Kolo aliulizwa na Malisafi, mbona hukusimamisha waache kupigana? Uliacha Anabenta ako na C-section asimamisha, akasema siwezi ni wakasimamisha, kazi yangu ni kurekod, nataka wapigane mpaka kieleweke. Imagine alisema hata angewasimamisha, alisema I cannot.
Yeah, all you could do ni mimi na wasupport mpigane kabisa.
But Mbithe, hii ni matanga ya mother-in-law.
Na watu wameenda kukusaidia kuomboleza. You know, that was just insane.
Yeah.
That was so
Miamo
Yeah.
wrong.
aliulizwa na Malisafi, mbona hukusimamisha wache watenganishe wache kupigana?
Yeye ndo ana record for content.
Singeweza, nilikuwa na record, wapigane mpaka kieleweke. Akaulizwa na Malisafi, unaacha mwanamke kama Anabenta anasimamisha vita?
Wacha nikwambie auka. Hata sisi tulijulikana auka. Hata sisi tumejulikana kwa hii app bila kufanya hizo ujinga.
Yeah.
Ni kama hiyo ndio kukeep irrelevant ama shida ni nini? What the hell?
Hakuna mahali Kolo anaenda na hii app.
Lakini sasa, let me ask something on a lighter note, eh? Feelings aside and all that. Collins amekufiwa the way she's claiming mother-in-law bra bra, fine, well and good. Umeenda kwa matanga. Sikatai, there is life after burial. Our parents, we bury them once, and once they are gone, they are gone.
They are gone forever.
And we were not saying that you use the all 600,000 ubaki bila kitu. But what we are trying to say is mbona hawakutumia hiyo pesa kidogo, at least wapatie mama a good send off. Leave alone all that.
Exactly.
Nani Collins hata hajapost video ya matanga ya mother-in-law. Chenye amekimbia kupost cha kwanza ni Cindy wakipigana na Jennifer, alafu ako hapa anasema mpigane muane.
Vita.
Hao wasichana wangeuana, juu mimi sitetei Jennifer ama Cindy, wangeuana, situngerudi hapa kuchanga tena tena, mwende matanga ingine tena mpigane muane. Yeye kama hao wanaume walikuwa huko, kazi yao ilikuwa gani? Yeye kama mwanaume anajiita the goat.
Nyinyi hata mnapiga kelele, nauliza aje?
Kwanza usitumie jina the goat.
How long will 600,000 last to somebody who does not work, anategemea watu kumlipia bills?
Exactly, Mali.
600,000 atakula pesa ngapi? Hiyo ni pesa kidogo. That is less than $5,000.
Ni pesa kidogo, wangezika mama vizuri, alafu kama ni yao yatima warudi baadaye waseme Liz alibaki na brother anahitaji usaidizi.
Wangerudi wangerudi waletea watoto hapa, bado wangechangiwa.
Another
Unaona, by the way, wacheni niwaambie,
Exactly my point, Big Daddy.
Huyo Liza ashachangiwa kwa Rokan before ya biashara.
such things are the reason why siku hizi, such things are the reason why siku hizi heri nichukue pesa yangu nikunywe nayo pombe, because we are helping
Hiyo biashara iko wapi?
Exact, that's the reason
yeah, exactly,
people and dressing people that has
as to why we don't changa.
exactly.
no morals and respect for society.
Yeah.
You think somebody's coming here to give their money because of such kind of nonsense?
And guys, guys, you have to know
Alafu you're here bragging ukisema unajiita the goat that you cannot even give a own mother and a own mother-in-law a decent send off.
Alafu sikizeni, Big Daddy, hebu sikiza. Big Daddy wewe na Mrs. Rosa sikiza. Big Daddy na Mrs. Rosa na Mramo sikizeni.
Nyinyi ndio mmeenable vitu kama hizi because mnasema hivi, at the same time you are the same people that wanakuja kumcomment on such kind of behaviors.
Aliulizwa na Malisafi, mbona hakuwatenganisha wakipigana?
But you see, Big Daddy, out of everything, si ati ni sisi tunasema na bla bla bla. Hii story yote ilikuwa ni kusupport Liz. Hatujui venye Omondi ana come in tena.
But Omondi is abusing us,
Mbona Omondi ana come in?
How did you guys, mali safi?
anatuambia sukuma za mama yenu. Endeni mfufue mama yenu.
Hebu ngoja kwanza, mimi
Omondi is abusing us.
Sasa wewe Don Gray una support, unaambiwa uende ufufue mama yako ama una support nini?
Mimi naulizaje? Mimi naulizaje?
Una support mtu
Tulisema hapa vizuri.
No, I'm not supporting.
kukutukana na umemsaidia.
King Rosa, you're not listening to me.
No, we are fighting because amesema tuende tufufue mama zetu bwana.
Can we have a grown people conversation, guys? Tuache hizo matusi zenyu, mngoje
Wewe unasema nini?
Can we have a conversation?
kwanza nazo.
Wait. Can we have a conversation to kuongea?
Let us have a reasonable conversation kama watu wakubwa.
To have a reason, can we reason up?
There was word in the street that Omondi was not supposed to be given the money. How did he end up accessing that amount? That is the first question. Siku ya pili tulisema hapa people disagreed because
That is the same thing I'm asking, Big
Big
hatukutaka Omondi
Daddy. That is the same thing I'm asking.
Daddy,
nobody wanted that money, his platform to be used kuchanga hiyo pesa because tulijua is a con. We have all known Omondi to be a con. Omondi ana kazi, anaweza sema ako na payslip ya wapi?
Big Daddy, Big Daddy, you know Liz is naive. You know Liz is naive, honestly.
Then somebody take charge.
Kusema kweli, Liz is weak.
Hao ni watu wangapi tumetake charge kwa familia za watu tukifanya funeral? Chira was never nini? Chira was one of us and there was never a family member. Na hao watu wa TikTok ndo walitake charge from everything to coffin to funeral planning.
Question is, how did Liz end up in Omondi's house during the contribution? How did Liz end up in Omondi's house?
Omondi should have never been let anywhere close near that money because we all know Omondi is a con. He has proven it again and again.
Exactly.
Mimi sijui vile mliacha Omondi aka access hiyo pesa.
Atanunua hali na hiyo pesa na hakuna kitu mtafanya.
Lakini inafaa
Mumesikia vile amesema?
Kusema kweli, mimi nataka kuambia guys, kesho pia ni siku.
tumtafute mali safi.
Omondi utakuwa na shida.
Exactly.
It's not funny, utakuwa na shida.
Big Daddy, mimi ulinichangia hapa, nilipea sister yangu the sitting burial. I did with my, even hata nirudi kama sina pesa kwa hii nyumba.
That one I can testify, Mali Safi. Kwenyu tulikaribishwa vizuri and everything was just right.
Exactly.
Hapo naweza kutetea.
Yeah, exactly. Exactly, Malisafi. Yeah.
Hapo naye
You did well.
Wacha nikuambia.
tunakutetea bro.
Let me tell you about something. Mimi hata watu wa Kupa, sister yangu tulimkatia insurance ya Kupa. Kupa, mimi nasema kweli, Kupa walitusimamia sanduku. Wakati nilienda Muchari niliona gari Kupa walikuja nayo, I changed that gari immediately. Nikaleta ingine. Nileta, unakumbuka nileta gari inasukumwa hivi. Hii nini? Cause niliona is that worth it? So guys, mimi nataka kusema ukweli guys, mtu akisha kufa, that's the last respect you should give them.
Kwani how much is an ass?
Liz umetudisappoint and I want to tell you.
How much is a ass coming with the nini roaring gear? Kwani health ni pesa
Tembea
What a
ngapi?
kwake.
rolling gear, there's no rolling gear.
Kwani how much is it?
Guys, surely.
Mnashukisha, mnaweka mwili kwa jua inachomwa na jua hata kama ndio let me say this, Malisafi, wait.
What's that?
Omondi, let me say something. Omondi amekuja akasema ati wamefanya burial ya pesa kidogo, hii pesa ingine kuna future. Kama walikuwa wakikuja hapo walikuja na jina ya matanga wakachangiwa. Kama wangeweza kuafford hiyo 20K ya matanga, mbona walikuja kuchangiwa hapa?
Which future? Pesa hiyo pesa ina what is
No, I think
Where do you want me to do this?
Malisafi, what Omondi could have done, angesema, hey, mazishi naye imeisha, sasa watu wamebaki hivi, can we do something to support them, you know?
Thank you.
But kukuja kusema ati mlikuwa mnataka watumie pesa
Exactly.
Mimi
yote kwa mazishi, I think I just find it to be wrong.
That is rude.
No.
Mimi niko na question moja, question moja tu. Koti ya red, kwa nini koti ya red ya nini kwa matanga? Koti ya red, koti ya red ilikuwa symbol gani kwa matanga? Koti ya
Alikuwa na Valentine. Bafla alikuwa Valentine.
red, swali yangu ni moja tu, koti ya red kwa matanga ya nini?
Alikuwa Valentine.
Okay.
Mimi
Yaani yeye amenunua kiatu, amenunua nguo mpya, amenunua koti, lakini ashindwe kukodisha tent ya kufunika mwili ya mother in law. Alafu nakuja kutuambia the goat, the goat chieta. Wewe ni the paka.
mimi Omondi akuje hapa niambie koti ya red ilikuwa nini mimi
What are you telling us? You bought an expensive shoe but you can't afford a tent for 3,000 or 5,000 to just shed the body of your mother-in-law.
Eh?
Wacheni niwaambie, listen guys,
Mimi nataka kuwa tuambie koti ya red ya nini kwa matanga? Koti ya red, koti ya red.
Mafla, funga kamera.
listen.
Now, Omondi should come up and apologize kwa wale ambao ametusi wote. You need to apologize and at least you need to give up accountability.
Anakuja kutuambia ati kumaza mama yetu, tuende tutoe kuma za mama yetu.
Sikiza, don't Gray.
Wewe utakufiwa Omondi, utakuja
Yeah.
Number
Don't
hapo utalia
one.
Gray.
kushinda ambulance.
Nobody,
Number one.
Yes, Malisi, Big Daddy.
Wacha nikwambie, do you know?
nobody needs any apology.
Wait, do you know?
Listen.
You don't need it.
Wait, ngojeni Big Daddy.
Hebu ngojeni, ngojeni nipeane point yangu.
Do you know mother in law ya Omondi auka alikufa kwa nyumba?
Siku hizi sijui kuongea mbele ya watu. Sikizeni mali safi.
Wacha nifunguke sasa. Ehe.
Nobody needs any apology from Cody Omondi.
Mali Safi, wacha Big Daddy aongee kwanza.
Unasikia? Don Gray, we don't need Collo's apology. What people need to do, Wakikuyu, it's high time mu rescue Liz from Omondi. Omondi has portrayed a lot of times the way I respect to msichana, hata mamake amemdegrade so many times. I don't know why you guys are still having feelings that Omondi angekuwa hapo na kuwa responsible for that woman's proper defeated send off. He has portrayed that picture. Hata Liz mwenyewe anajua. Omondi alirudi kwa hii Liz because alijua there is something that is going to come out of this funeral. Let us call a spade a spade, bwana. We've been in this long enough to study these things. We see them all happening all the time. Omondi went back to Liz knowing very well that there was money going to come out of this funeral. And that's why hata mimi sikuchanga, by the way. I did not even call my people to come out. Because the moment nilimwona kwa line, I knew something was fishy and it was going to happen and I was waiting for this moment. Now it's here. We're all seeing it. Msikuja hapa kupaka watu rangi all the time and sijui apology for what?
Nyingine tena.
What difference will it make akikuja hapa apologize over 20 million listening to his apology?
There's no damage control. We don't need apology.
There's no damage control, exactly.
There is no damage control. We don't need that apology.
Wakikuyu, amkeni, mchukueni msichana wenyu, mumtoe kwa huyo kijana. If you guys want to save Liz's life, it's high
Period.
Mrs.
time yeye aseparatiwe na huyo bwanake once and for all.
Rosa, sikiza.
Liz is suffering in the hands of Omondi.
Mali Big Daddy na Mrs.
Who doesn't know that?
Rosso, hakuna mahali Liz anaenda kutolewa.
Bize
Collo amesema Liz na brother yake wanahamia kwake saa hii, she is in charge.
Omondi,
Anana hiyo pesa, hiyo pesa ikiisha watarudi hapa kusema wachangiwe tena. Watch this space, nimewaambia.
Mimi nauliza hivi, Kama mama ya Liz alikufa kwa nyumba na saa hiyo Mondi anasema ati anasimama na Liz, wakati huyu mama alikuwa mgonjwa, wakati mbaba amegonjeka, nyumba.
Wacha nikwambie guys, I have evidence.
Mondi alikuwa wapi?
Mama Liz alikufa kwa nyumba kwa nini na akapelekwa City Mortuary?
Alikufa anakula melon, anakula melon hapa.
Wacha niseme ukweli, alipelekwa City Mortuary kwa nini?
Ha?
If you call yourself a gold, your mother hilo alikufa kwa alipelekwa City Mortuary kwa nini?
Imagine anajiita saa hii ndio sasa anataka kusimama na Liz, na kwa kati ya kusimama na Liz saa zile mamake alikuwa mgonjwa. No, Mondi alikuwa na pesa hapa, alikuwa anatuonyesha 300,000 kwa M-Pesa. Si alikuwa anatuonyesha 300,000 kwa M-Pesa hapa. Saa hiyo wakati mbona hakusimama na Liz, mama Liz aende hospitali? Saa hii Liz, mama ya Liz akisha kufa, pesa imebaki saa hii ndio sasa anataka sasa anasema anasimama na Liz.
Amemchukua and Liz ni nai, Liz ni young lady, amerudi kwake.
Sasa umesema amekuja kusimama na pesa, si hajakuja kusimama na Liz.
Amekuja kusimama na pesa. Thank you, Don Gray.
Yes, na alisema juzi by May atakuwa amenunua gari mpya. Mimi mchango yenye Diana Rose anapinga, huwa ninasonga nyuma. Hii nayo sikuchanga. Mali safi nilikuchangia wakati ulikuwa na shida.
Hata mimi sikuchanga, sikuchanga.
Hii yenye Diana Rose alikataa nilisonga nyuma hivi nikakaa huko backbencher nikawa watch.
Mi sikuchanga.
Juu nilijua tutakuja kutukanwa.
Wacha nikwambie, Dada Rosa alinikataza.
Hii nayo sikuchanga.
Dada Rosa alinikataza kusema kweli.
Mimi nilichanga pesa yangu ya mandazi. Hata saa hii hata nataka pesa ya mandazi
Mali safi, Mali safi, it's even good you didn't go because sababu it was all dramatic. Kwa sababu wewe ulikuwa unaenda pale kwa sababu ya nani? Omondi. Omondi mwenyewe ni maziwa lala.
Wacha nikwambie Miamor.
Yeah.
Mimi Miamor, mimi niko na my intelligence. Kwa hii crowd
Si uko na my intelligent, you have intelligent people, si my intelligence.
mimi niko na my intelligence people. Mimi kwa nini usingeenda? Mimi ningeenda.
Yeah.
Na niliona hiyo drama kwanza, niliona mali, mimi niliona mali Jennifer anaenda, siwezi enda.
Uko na advisors. Yeah.
Umeona? So you call me, call yourself as the goat and you umejua sometimes people brain. Umejua I don't know what the hell wrong with people. Na wacha nikwambie
waka
Mali safi.
what is
Mali safi.
alafu King Master anakwambia what is 600?
Mali safi, let me tell you something. Huh? Mimi, I'm not bitter with everything, but I'm just bitter. This person is coming here to tell people that kila mtu aende mama yake akufe achangiwe. That's bullshit.
Mali safi na King Master, simtafute tu mwanamume uchukua kiboko sawasawa.
Unaona? No, that's wrong bana. Si mimi ananikujaga na mapolisi juu anajuaga mimi ni ule mbaya. Ni nini huyu jamaa ananiambiaga nini?
Si mimi nimewaambia tutengeneze vita moja kali.
Ah, ni nini huyu ananiambianga nini?
Si mtandike tu kijana tu vizuri.
TikTokers. Wale matiktoka wako hapa wote, you must stand up, mwache tuache kutukaniwa wazazi. Watu wengine wazazi wao wamekufa hapa, they hurt, they are still broken, waliuza wazazi wao. We should not agree ama tuitikie mtu anakuja kuambia watu wazazi wenu wakufe, muwachangie, sijui muwape whatever.
It's bad. It's bad.
Guys, hapa watu wazazi wao wamekufa and people are broken. They would wish mama yao angekuwa karibu na yao ama baba yao. It's not right.
Yeah.
It's not right.
Yeah.
Musitikie kabisa. Tukatae hiyo, naye hiyo tukatae.
Even another thing is this that I want to say and I'm not going to be ashamed to say here. Unaona hiyo vita ilikuwa inatokea kati ya Jennifer na Cindy. We all know that Collins hapendi Cindy juu kuna ile rival ya gari. So yeye hata kutosaidia Cindy wakipigana huko na Jennifer kulikuwa na reason. Si mara ya kwanza Collins anakujaga kutusi
Reason alisema, reason yake alisema ni alikuwa anataka wapigane ndio watu wadistractiwe kumuuliza mazishi mbona iko kwa kamilifu.
story ya pesa.
Alisema, aliambia Malisafi, nilifanya hivyo hiyo ujanja ndio ni watoe kuangalia mazishi kwa mzuri.
Thank you. Yes, na Collins hapendi Cindy. Cindy na wewe jua marafiki zako, si lazima uende penye mtu anakuchukia. Collins was standing there wakiuana vibaya sana na wanaangushana kwa mawe na anacheka.
Alisema ilikuwa distraction ndio watu ndio Malisafi asilete cha ya kusema mazishi haikuwa mzuri, pesa mlipeleka wapi?
Ah, mimi naye wacha nikwambie.
Alisema
Mimi naye nilijam hapo hapo. Nilijam hapo hapo. How can I raise 600,000 and then unasika madhailo yako kama umbwa? Hata gazebo hii ya kuweka wameweka maiti kwa jua. Gazebo, how much is gazebo?
they cannot get a gazebo, they cannot get the lowering gear.
Kitu 4,000 per day.
Hakuna, na hiyo kitu ni package na us. Unapewa package kama ya 50,000 na kupewa sanduku.
Ni kama matako na suruali ama kiatu na socks.
Ati Omondi the goat. Omondi the goat na ushago vile inakaa Omondi the shit.
Brother wa Liz, brother wa Liz alikuwa amevaa katisha. Brother Liz alikuwa amevaa katisha ataka kununuliwa nguo. What kind of nonsense is this?
What are you guys talking about?
Yaani wewe ununue kiatu ya 4000, umevaa mpaka koti, lakini ushindwe kulentisha gazebo ya 10,000 ufunike mwili iache kuchomwa na jua ndio iache kusweat. Come on, and you call yourself a man.
Imagine.
What type of men are these
Na guys,
Nimesikia sanduku imeraruka, nimesikia watu
now?
guys, Mbithe, watu wa comment section, watu kama hao ndio mnafanyanga msaidiki, amchangiwi na msaidiwi kwa hii platform.
wakisema sanduku imeraruka.
Just the hii ujinga.
Exactly, King Master, exactly. Yeah.
Watu wa comment section, msikie na msikie kwa makini.
Yeah.
Wao watu wanafanyaga hakuna mwenye anaweza come through kwako.
Hata ukuwe na shida gani?
Because at the end of the day utakuja kufanya hivi.
Yeah.
Hata kama uko na shida hakuna mwenye ataamini.
Yeah.
Hakuna.
Na mimi am calling upon diasporians here.
Alafu nyinyi
Mukue careful ule mnachangia. It is your money.
Yeah.
Pesa yenu ili kwa bank.
Yes.
Your money does not cry when it's in the bank.
Yes.
Be careful nani mnachangia. Sasa mnataka kuniambia hapa tumetusiwa na wazazi wetu, kesho mkuja hapa. You know Collo is going to come back again na huyo Liz wachangiwa hapa. Watch this space. Utaona.
Aje, inaanza aje?
Nimewaambia.
Aje?
Atakuja down, atakuja. Huyu anakuja vile alikuwa amenyenyekea.
So be there.
Wewe ukiona vile Collo alikuwa amenyenyekea kwa
Be there. Be there.
Aje Mane
Be there.
mali safi.
Be there.
Don Gray na wewe ulikuwa unamsupport. Si Don Gray ndiye alikuwa anamsupport hapa.
Ukiona vile Collo alikuwa amenyenyekea kwa
Be there nikuulize.
We, Nyamu,
mali safi.
Mm?
haukunisikia vizuri.
So
Eh.
Mimi I asked, swali niliuliza, Malisafi, just a minute. Swali niliuliza ni the reason why we decided to send all this money to Liz is because we knew this will come up. And ask a question. How come Omondi akafika akaanza kupanga hii maneno tena? That was my question, not supporting. You need to listen to my nini.
Ah, and they were not together. It's okay.
Mish mambo, guys, wacha nikwambie.
Poa sana mali safi.
Sema
Mko aje?
Hatuko poa Mishi.
niko poa.
Usiseme tuko poa mali safi koma.
Naelewa. Shida yenye iko hapa mali safi,
Ah.
mimi niliona wakati ulikuwa na matanga, ulinyenyekea, hujatusi watu. Shida ya wao watu wa TikTok ni kukuwa na hiyo kiburi. After watu wametoa pesa yao, mtu anakuja kukutusi, anakutusi na mama yako. Kuambia watu ati ngojeni mama zenu wakufe ndio
Mishi, usiseme watu wa TikTok, sema tu nani Omondi. Full stop.
nasema kuna wengi nini Amanda
Yes.
Siwache Mishi aongee hawa.
wanakuanga na hiyo tabia. After wamechangiwa ndio wanakuja kuongelesha watu vibaya ama kuja kutusi watu.
Siwache Mishi aongee.
Mtu anasahau kama kesho kuna shida. Imagine tuko hapa guys kusaidiana. Kesho inaweza patwa na shida, mwingine anaweza patwa na shida, tutasaidiana. Tutakuwa tukisaidiana aje wakati watu wako na madharau hivyo kusema ukweli? Yaani mtu akipewa pesa unakuja kutusi mama ya watu.
Haiwezi.
Unajua hata wengine kama sisi wa mama wetu walikufa kama tuko mwaka 3 mtu amekufiwa, alafu mtu anakuja kuambia ngojea mamako akufe ndio uchangiwe. Na watu wakichangiwa hapo watu wanatoa pesa hata 100 ya mtu, hata hiyo 50 bob ya mtu ni kitu muhimu sana kwa nini? Kwa hiyo mkusaidiana tunasaidiana guys. Lakini heshima idumu. Mtu asijione kama ako juu. Na watu wa TikTok, wacheni niwaambie watu wa comment section, ninyi ndio mnapeanga hao watu kiburi. Mtu akienda kufungua live mnafika watu muda mnafika watu sijui ngapi. Na mkiona michango imeanza kukataliwa, kuna watu wameanza kukataa. Ebu chunguzeni hiyo michango guys. Chunguzeni hiyo michango. Juu madharau sio mzuri. Hakuna mtu hawezi patwa na shida guys. Me have been sick now for one week. Nimekuwa tu kwa hospitali, nimetoka leo. Na sijaingia hata live. Na account yangu ilissuspendiwa, so sijui for 7 days niko na hii sasa, hii ni backup yangu. Lakini hizo madharau watu muachane nayo. Hakuna mtu anaweza kufiwa saa hii ama angojeke, magonjwa ni mingi sana, kuna makanza, kuna takataka mingi na you need people. Si kukuja kutusi watu, ati unatusi watu na mama yao, unatusi watu na baba yao, unaambia ati watu ngojeeni. Eh? Na mtu ametoa 50 bob yake.
Alafu wanaambia Mishi bro, wanaambia watu hakuna kitu mtanifanya, chukueni makende zenu na matiti zenu mgongeshe ukuta TikTokers. Hebu sikia.
Hapana, tutaishi hivyo guys. Mtabidi hapa hii TikTok tutaangalia kama ni kiongozi gani tutakuwa nayo.
That is wrong. Hatuwezi ishi guys. Umejua mimi I have to open live because Mishi, I am the one who mobilized hii mchango.
Eh.
Nilimobilize hii mchango watu wasaidie Liz. No matter what, mimi I was the question niliuliza Liz. Nikauliza Liz, mbona number one, mbona mamako alipelekwa City Mortuary ya kwanza?
Eh.
Number two, nikauliza Liz, kwani mamako alikufa kwa nyumba? Umeona?
Eh.
So Omondi unakuja hapa kupiga kifua na mother yako alikufa mpaka kwa nyumba. Akapelekwa City Mortuary. The transfer was to City Mortuary to Kirinyaga. And unatupigia kifua. What is 600,000? I'm very disappointed. Yani Collins bado anafikiria 600,000 ni pesa. Kama 1 million ndio kitu tunaweza tumia one week. What is 600? Omondi, by the way, umeandika hey, watu watani I regret walai mimi.
Na vile alikuwa amenyenyekea kwa platform yako, alikuwa very polite.
Dada Rose, wacha nikwambie ningesikiza Dana Rose. Ningesikiza Dana Rose guys.
Ningesikiza Diana Rose.
Mali safi, mbona alikuwa amenyenyekea sana na alikuwa very polite akiwa kwako? Sasa kiburi imetoka wapi?
Alikuwa wacha sikunyenyekea.
Kiburi imetoka kwa sababu ashapata pesa.
Omondi alikuwa ananipigia paka Omondi alikuwa ananipigia paka simu.
Pesa kidogo.
Omondi alikuwa ananipigia paka simu. Simu.
Mali safi, simu mfunze adabu na nyinyi.
Ndio maana alikuwa anachangia Rita alikuwa
Naweza ongea rais dakika moja.
sema Rafa.
Yes, it's so sad ile kitu imetendeka, but ile siku kulikuwa na mchango hapo Malisafi. Kolo alipofikisha 400 mark, kila mtu alikuwa hapo na watu wengi walikuwa wako willing kutoa. Kabla hata tufike hiyo 400 mark, already Liz mwenyewe alijitoa akajibeba kwa nyumba akajipeleka kwa Kolo. That was a red kidogo tu be there bwana kidogo hiyo ilikuwa tayari ni red flag because we said disassociate yourself na Kolo ndo hii matanga ende vizuri.
Aliambiwa aende.
Immediately walipofika pale, pesa ilipofika, Kolo the first thing alianza kusomea maanti na family ya nani, ya Liz. If you guys remember very well, unanikumbuka, unakumbuka wakasema kitu ambacho atanunua, atanunua sanduku peke yake. It's as if hiyo pesa itoka kwa mfuko wake. Aju TikTokers wanted a very good send off ya mama ya Liz ambaye ni kama mama yetu si wote. Mama ya mtu ni mama zetu sisi wote, unaelewa? Okay, fine, hiyo ikatosha, ikaenda. Leo kwa matanga tumefika pale, the only thing he could say ni kusema kwamba tungojee mama zetu wakufe ndo tuwekewe matent, kila mama ya mtu atakufa awekewe tent. That was very wrong. That was very wrong na kutuletea mila za kikwao na kusema Kikuyu wafanyagi hivi na hivi na hivi. Whatever we saw there guys is not even worth 80K. Tusemeni tu ukweli, na hata kuku hata na maji ya kukunywa. Na Kolo vile aliingia hapo ndani kwa story ya kusema kwamba alikuwa apange mazishi, it's very wrong. Unanipata? So tukuwage very careful na ile vitu tunafanya saa hizi ni aibu na ni masikitiko makubwa. People are even regretting kwa nini walitoa pesa, kwa sababu hakuna kitu ya maana ilifanyika. Ile kitu ya maana imefanyika pale kwa ile mazishi guys, and I'll be very honest, ni vita ya Cindy na nani na Jennifer. Upande huo ndio hiyo ndio kile kitu imetuvutia sana. Otherwise hilo ingine yote, hata wale villagers wangezika mama Liz with a lot of dignity kuliko kuchangia mtu hapa ndani alafu akuja aseme vitu kama hivyo. That is very wrong.
Ule hata mimi nilikuwa pesa yangu peke yangu sijapea singepea mamangu nini kama hiyo shwari.
Yes, ndio nasema that is very wrong. Na kusema ukweli, huyu mtu ako na sauti mpaka kwa hizo boma anasema mama yenu, and he was backed up by nani, by Chicha. Nilikuwa kwa hiyo live, I was so surprised was like that, and I liked Chris venye aliongea pale alipoletwa kwa kamera nani na Chicha, alisema no na akatoka wakaanza kumulika mulika because they know uchungu ya kupoteza mtu. This is so bad, na nafikiri tunafurishana kichwa hapa na it's a lesson learned guys. Ule mtu alitoa shilingi yake hata kama ni moja 10 bob, guys, tusamee Liz, lakini Kolo my friend, kwa hii TikTok umeharibu kila kitu kabisa, kwa sababu a lot of people yes.
Umejua Rafamuli, vile niliona Cindy somehow is slow. And what I come to realize, Kolo is taking advantage of that. Umeona?
Liz, si Cindy.
So umoja Solo kucommand Cindy ati na kukujia saa hii kucommand, kumbe nani alikuwa anataka kukuja alikuwa na sababu. Huu Liz. Umeona? Liz alikuwa mimi, by the way I just regretting kwa nini niliambia Liz aende kwa hiyo nyumba. Regret walai. Because I can't see the way.
Alafu
Wacha nikwambie be there. What is the reason why tunachangia mtu akikufa? Liz alikuja akasema ana namna bila atasindikiza mamake.
wacha niongee.
Umeona? Hata kama hata gazebo tent jameni, gazebo tent ya unaweka kwa jua. Umeona? Alafu hata ile jameni hata maji. Maji.
Unajua ile reason ayotupatia pale Kolo ametupatia reason moja akatuambia ndio atafufuka atafanya hivi, but why did you come kwa social media uje tuambie unataka kusindikisha mother in law ama Liza kuja tuambie kitu kama hicho, kama you knew that, unaelewa? It's very wrong. Hiyo hata si kiburi, hiyo ni ujinga.
Na hiyo ni laana by the way, whether you come from what tribe, what traditions, what cultures, you do not respect people kwa sababu hapo ulikiongezwa vitu.
Wacha nikwambie, Kuna siku Liz was also wanted money to go kwa kuto yake, not kasimu yake. We remember Collo akikataa. There was a big problem here.
Mali safi. Mali safi, I support Raf Muli.
Yes.
Let me tell you, the dead also live. How? Spirit yao bado ina live. Guys, don't always play. We are Africans and hatutawahi kuwa wazungu. Also the dead, they see. So whatever we do, tusichukulie tu vitu normal, normal, easy, easy.
Okay, wacha niseme
Mali safi, this is bad.
Guys, guys, acha niwaambie kitu.
Moli, wacha niongeze point yako.
Ngoja nimalize hivi kidogo tu, nimalize dakika moja tu, nimalize dakika moja tu, namaliza ni mute.
Moli, Moli, wacha niongeze point yako ya kusema.
Hata simu yangu ni mbaya. Guys, I'm telling you words ambazo tuna huwa tunatoa katika ma events fulani. Ingekuwa harusi ingekuwa sawa. Kwa matanga guys, kusema kwamba tungojee mama zetu wakufe, kila mtu atakufiwa, waeke tent. Collo, those words zitakuja kwako. Na hiyo siku tutakumbusha hizi hizi words ambazo umezitumia leo, na hakuna kuomba msamaha, unaelewa? But si miaka 2 ama 3, na hatuwezi kukuombea mabaya, but utakumbuka mtu atasimama aseme the same thing ulisema kwa mazishi ya wenyewe. Na wewe hata tu mpita njia, si kina Mali Safi, si kina Raf, si kina nani, wewe ni wa hiyo familia kwa sababu wewe ni in-law wa ile family. That was very bad. It's like you are going there to celebrate na kuanika na drama upate viewers just because upandisha watu pale ukafika 20K. My friend, kuna leo na kuna kesho na kuna kitu inaitwa karma, and I beg to mute myself. Thank you.
And the internet also, don't
Okay, let me
Na so, hebu nikuulize,
forget.
Wacha niseme kitu.
What is 20K viewers?
Let me tell you guys.
Sisi tulikaa mpaka na 50 kwa hii app.
Wacha ni Malisafi.
So you are treating yourself kuja
Wacheni niongee, wacheni niseme hivi. Raf Moli amesema something very important. Vile tu, watu walikuwa wanachanga, ikifika 400,000 Collo alianza kusema au maanti zao watanijua mimi, nitakuwa I'm in control of that money, tutatoa tutanunua kitu moja tu. Nikajiuliza mazishi ni ya mama ya huyu mtoto. This is us, we are the children who should give our parents the best send off. Sasa Liz ni yeye angetegemea maanti zake, angetegemea nani? She's the one to do the best for the last send off for a mother. Akaanza kusema hiyo pesa mimi hatuta tutanunua kitu moja tu, tutanunua sanduku ama kitu moja tu, zile vitu zingine wanadhani sisi ndio tutafanya. Ni mazishi ya mama Liz, huyu mtoto ndiye amefiwa, sio wewe. On top of that, Collo, usisahau umekuja hapa mara mingi unachangiwa, mamako ni mgonjwa. Okay, umesahau? Don't forget pia wewe uko na mama na huyo mama atakufa kama mama
And then ndio ujue ni mjinga Mbithe, 600,000 is nothing. Like it's totally nothing.
Kwa mama zetu watakufa, wako atakufa.
Na ajui nikajinga.
So be careful what you say.
Ndio ujue ni ndio ujue ni ako na shida mingi. 600,000 is nothing, guys.
Rais, President, nikishuka kwa sababu kuna kitu nafanya hapa chini ya bridge. Nilikuwa nasemaje guys? So, wakati tunakula chakula tukule vyakula vya afya. Ile kurushwa Cindy amerushwa na rafiki yangu sikufurahia. I know everybody is supporting Jennifer. Tukuleni vyakula ambavyo vinaongeza mifupa. Kama Jennifer sikamtuka kurusha Cindy hivyo kama amemrusha.
Lakini sasa mnaona aje?
Raf Muli, what you don't know, mtu mnono ananga nguvu.
Watu walisema
Raf Muli, watu wanaona wananga nguvu.
Hebu nikuulize, wacha nikwambie Rafamuli, tunanona aje, tunarushwa aje? Umenona na unarushwa.
Watu wanono mali safi ni nyama tu na mafuta, wananga nguvu.
Swali.
Watu wakonde wako na bone strong.
Umejua
Jennifer ni taekwondo. Jennifer ni taekwondo. Eh?
Niliambiaga Sida aache kukula kuku kila siku, hakusikia. Hebu ona vile anarushwa.
Mali safi Cindy ni mafuta tu, ana nguvu, ana bone strong. Mbithe ako na bone nani huyo nani ako na bone strong.
Na katika hali hiyo hiyo mamu, mamu, nyamaza mamu, kimya mamu.
Jennifer.
Katika hali hiyo hiyo tumefika pale Minnesota at Twin Towers kwa kipindi kidogo tu cha dakika 2 tu, akichukua uka pale akituelekeza jinsi ya masumbu yaliyokuwa pale katika Murang'a katika hafla ya mazishi. Moja kwa moja kwa Auka, dakika moja tu yani, maana ni rap.
Aya, nyamaza babu. Sasa kama hujui wale watu wa nono hawananga nguvu.
Wewe nyamaza, tunataka kusikia news.
Babu, nimemute.
Hatimaye vita ya Iran na Israeli huenda ukafikia mtaa mmoja kule Kenya, wakati ambapo Bisindi na Jennifer walimenyana sako kwa bako. Raf Muli na taarifa hizi.
Ilikuwa ni siku ya maombolezi, vilio vikubwa na vilio vikubwa pale ambapo mamake mpendwa Liz ambaye ni bibi yake Collins Omondi ambaye alikuwa ni siku yake ya mwisho kupumzishwa. Hafla bimvu pale vita vilipoanza. Vurugu hiyo ilianza pale ambapo God Must Be Crazy ambaye ni bwanake Jennifer alipokuwa akimulikwa na kamera. Aidha, Cindy alitaka kuonesha ubapari wake, kuonesha masumbu yake, lakini hakujua kwamba anacheza na bibi ya nani ambaye ni bibi ya Jackie Chan ambaye aliweza kurushwa na kukamatwa kweli kweli, akivaa mavazi yake rasmi ya boot eye boots, naye Cindy akiwa amevaa minisketi alirushwa kama gunia ya waru na hatimaye kuanguka katika kokoto. Taarifa hizi na zingine huenda tukapatana pale kwa Auka FM. Thank you very important.
Taarifa za habari.
Hata huyu mitatu atawaambia kabisa Geoffrey alikuwa anakunywa pombe because imeandikwa food.
From the capital city of Africa, Kenya, tunapekua
Hizi nails ni mtu ya hii ukweli.
Stori za waganga. TikTok used to be good. Takataka Kayole kumanena na kukupakulia jinsi yalivyo.
Yako imenyama, imezeeka, imeoza hata ina wewe kula dawa. Anza wewe mali safi, mwambie mtu aanze kula dawa. Anza kula dawa. Mimi mkongo hivi sasa nilikuwa nimeramba mkundu anataka.
Kwingineko, Wakenya wanaotumia mtandao wa TikTok wakiongozwa na Rais Mazuzu Malisafi wamejitokeza na kumkosoa mwana TikTok mmoja kwa jina ya Omondi the Goat. Huu ni baada ya jamaa huyo kupea hayati mwenda zake mazishi ama safari ya mwisho ya Shagala Bagala. Huu ni baada ya wana TikTok kuchanga takriban shilingi 700,000. Raf Muli na taarifa hizi.
Rais huyo ambaye alisimamia mchango huo wa kumsindikisha mwenda zake Mama Liz alighadhabishwa na kile kilichotokea katika mazishi hayo, pale ambapo watu hawakuweza kutambua kwamba ni mtu wa haya alikuwa anapumzishwa ama ilikuwa ni mtu ambaye amechangiwa takriban shilingi 700,000. Aidha, upande wa Collo alidai wazi kwamba kila mmoja akona mama yake na wasubirie mama zao wafe ili waweze kuwafanyia mazishi ya taadhima kabisa. Aidha, Rais Malisafi ambaye ni mkubwa wa rais wa mazuu wote na mabonzo wote duniani ameghadhabishwa mno na hivi sasa ametumwa kwa lugha ya kuokota maji, yaani ukipenda Kizungu, akisema is regretting so much. Taarifa hizi na zingine tuende kwake Bwana Auka.
Kublock guo. Enda huko kwa majuza ng'onyo guo. Na mandevu imekaa nini? Olundu guo.
Maneno hayatoshi tu, bali na vitendo, huku vitisho vikiwa vingi mitandaoni.
Hold your mouth, Mafi. I will shoot finger inside your mukundu, nonsense.
Shika hii balls mbili. Digi digi balls kama saba.
Kwingineko, vita kati ya King Master na Omondi FM huenda ukachukua mkondo mwingine. Huu ni baada ya jamaa huyo kwa jina King Master kusema Omondi ajitokeze na ukutane uso kwa uso ili patambulike. Raf Muli na taarifa hizi.
Majamaa wawili ambao wanajulikana kama Omondi FM na vile vile King Master ambaye ni mzungushaji wa kile kinachojulikana kama msoloboko katika mtandao wa kijamii, huku akiombaomba wamesema wakutane katika hafla ya uwanja mmoja Parawanja ili waweze kuzipima nguvu, lakini wadadisi wa mambo wanadai wazi kwamba kama ex wake ama bibi yake aliyekuwa Cindy ameweza kuangushwa kama gunia waru, je, atawezana na kichwa boflo ama kichwa kama basi Collo? Atapigwa edi moja kuu alafu baadaye hataanza kuara kama vile Cindy ameweza kuara. Taarifa hizi na zingine ili niweze kuchunga kiti.
Pea donut. Ushaona mtu mwenye ana count kila kitu.
Takataka bibi ya wanyonga anadinywa left and center ananiambia nini?
TikTok watu wanataka kujifanya hao ndio wanataka kukua. Hao ndio wanataka kufanya.
Na kwingineko, rais wa mabonzo Mali Safi azirai ama awaomba wanaotumia mtandao wa TikTok wapende kwenda kufanya exercise ama waende gym. Huu ni baada ya Bi Cindy kuonekana katika video moja akibingirika bingirika huku Jennifer akimzaba kofi, teke na mangumi. Rafmuli na taarifa hizi.
Ilikuwa siku ya kusikitisha mno pale ambapo tumeweza kuona ukubwa kwamba na unono kwamba hauna nguvu pale ambaye anajulikana kama Cindy baadaye kutaka kumenyana wazi wazi na Jennifer, kupigwa kofi, kupigwa mawashigeri gitambara na hatimaye kusukumwa na kuanguka kama gunia ya makaa, na vile vile kuonekana kama ambaye amebingia. Alikuwa anatumwa moja kwa moja mpaka River Yala, lakini ikakumbukwa wazi kwamba pale kunajulikana kama Murang'a, kwa hivyo amemoronganiziwa. Aidha, Bi Jennifer anadai wazi kwamba bado watapambana, kitaeleweka, yani nadoba.
Kila kitu. Hao ndio wako na nguvu. Kila umbwa inachezea kwa mlango yake.
Takataka zinakulea bibi.
Na hizi ndizo habari za sasa.
Ilikuwa ni wikendi wa kukata na shoka, wakati ambapo kadama mmoja aliyoko Ujerumani kwa jina Geoffrey alijitokeza katika mtandao wa TikTok akilia machozi kwikwikwi. Huu ni baada ya Wakenya wengi kutohudhuria mchuano wake wa kumaliza ama kukamilisha ujenzi wa nyumba anaofanya kule Kenya. Geoffrey alilalamikia Rais Malisafi kwa kuwa Rais Malisafi alianzisha live na watu kukosa kuhudhuria mchuano wake. Rafmuli na taarifa hizi.
Ilikuwa siku ya kusikitisha zaidi pale ambapo ilikuwa inatarajiwa kwamba Geoffrey the Comedian ama ukipenda Mkundu Firimbi ukipenda alipoanzisha machi yake rasmi na TikTok King, ambapo TikTok King alimkanya na akamwambia wazi kwamba hakualika na kwamba hamjui. Hapo hapo Cindy ambaye amepigwa teke na kuvurumishwa chini aliweza kumconvince ama aliweza zaidi kumweza kumwambia TikTok King wacheze. Aidha Geoffrey aliweza kunyoroshwa kweli kweli, alitoka na coins 2083 huku TikTok King akizibua zaidi ya milioni 5. Kadama huyo aliweza kulia na hatimaye alionekana akiwa amejiaria katika sofa aliyokuwa amekaa. Jamaa huyo hivi sasa anasema kwamba nyumba yake imesimama na huenda ikawa shughuli hiyo iliwezwa kudhaminishwa ama iliweza kuharibiwa na rais wa mabonzo wote duniani Bwana Malisafi.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.